Dunia hii tulionayo imejaa ushindani wa kila namna, na hii inapelekea hata katika mijadala, katika mahusiano, katika ndoa, katika kazi. Mijadala mingi inakuwa ni mijadala ya kiushindani. Nani anataka kushinda, nani anataka kuwa juu ya mwingine. Kwa hiyo hata mtu anapokusikiliza, hakusikilizi ili aweze kukuelewa, anakusikiliza ili aweze kukupinga au ili aweze kujitetea. Na hata anapotoa mawazo yake, hatoi mawazo yake kama mtu anayeleta ufumbuzi wa changamoto. Badala yake anatoa kama mtu anayetaka kuonyesha kwamba hata yeye ana kitu pia. Kwa namna hii tunatengeneza jamii ambayo ina kiwango kikubwa sana cha ubinafsi, na tunapunguza fursa za kupata ufumbuzi yakinifu kwenye changamoto ambazo tunazo. Wakati mwingine kukubaliana na ukweli kwamba hujui kila kitu, huwezi kila kitu, na kama mko pamoja kama timu kwa namna moja au nyingine, inamaanisha hata mtu mwingine pia ana uwezo wa kutoa mawazo na yakaleta msaada, yakaleta ufumbuzi. Mawazo mazuri ni yale yanayoweza kutatua changamoto iliyopo na sio kuikuza ile changamoto au kuisubirisha ile changamoto kwa namna moja au nyingine. So tunaweza tukaendelea kujifunza namna ya kuongea au kuwasikiliza wengine katika namna ya kuwaelewa kwanza zaidi kabla ya kuanza kujitetea na kuwapinga na kutoa ufumbuzi pale tunapopata nafasi ya kutoa ushauri katika namna inayoonyesha kutatua jambo na sio kulifanya jambo lizidi kuwa kubwa zaidi. Mungu akubariki sana. Thank you.